Nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya takriban miezi mitatu kupita. Kulia kwangu ni shabiki wa Simba Sports Club Mchome, yuko hapa Pacome Day kitaalamu zaidi.
Pacome Day kitaalamu zaidi. Kipindi Ally Kamwe anasema kitaalamu zaidi nilikuwa sijamuelewa. Baada ya kufika kwa Mkapa na kuona maua alivyopendeza, nikaelewa ile kitaalamu ilikuwa ina maana gani.
Hiyo ni bleach au ni nini?
Hii ni bleach, hii ni bleach. Sema ni bleach ya kinafiki, sema ni bleach.
Hiyo bleach ya kinafiki imekaaje?
Asa si mwana Simba afu nimekuja siku ya Pacome, kwa lazima nipake kidogo, niwaunge mkono wananchi. Maendeleo hayana chama. Linapokuja swala la kimataifa, Watanzania tuwe wamoja. Ushanielewa? Usimba na Uyanga unatuua sana mpira wa Tanzania. Tukiwa tuna umoja na tunaungana kuzishabikia timu zetu zote zikienda robo fainali, inakuwa ni Tanzania imepata wawakilishi wengi, lakini Usimba na Uyanga ndo unatufelisha mwanangu.
Wengi wanadai kwamba pengine Simba angeondoka na alama zote tatu siku ya jana.
Yaani zilikuwa wazi kabisa. Unajua iko hivi ndugu yangu. Yaani mpaka sasa najiulizaga haya maswali, kuna wachezaji ambao wako Simba wanafanya nini? Unajua jana Kanuti, yani lile goli alilokosa, golikipa alikuwa hayupo golini. Yaani ile goli hata ungeka, yani hata ule mtoto wa miaka 2 anafunga. Goli jeupe, anachagua pa kupiga, akachagua kupiga nje. Ule ni uwezo mdogo wa wachezaji tulionao. Na mara nyingi oga nawaambiaga, jamani, timu yetu ni mbovu kwa sababu wachezaji wanatengeneza nafasi chache na hizo chache zinazopatikana hazitumiki ipasavyo. Unajua kwanza mfumo wa kocha anaopanga naye kocha naye anatuzingua. Ushanielewa? Unamchukua namba 6 aende akacheze namba 9, namba 10 aende akacheze winga, namba 10 mwingine akacheze winga. Huu mfumo uliuona wapi duniani? Ushamwangalia Seki Mimosa amekaa nyuma mstari. Tia washambuliaji wakafanye kitu. Unang'ang'ania kina Saido, mipira miwili kaanguka, mipira miwili kaanguka. Ukimwangalia Benchika kwenye benchi anaonyesha kabisa haridhishwi na kinachotokea. Lakini hafanyi sabu. Hadi unajiuliza huyu kocha naye anapangiwa kikosi au? Kwa sababu kama haridhishwi kinachoendelea, mbona hafanyi sabu? Muda wote anakasirika, anarusha mikono. Sabu hafanyi, timu inafanya vibaya. Tunakosa alama 3 kizembe sana jana.
Tumemwona afisa habari wenu ameamka leo na kuonesha kanuni za namna gani Simba pengine anaweza kufuzu kupitia mchezo wake wa mwisho.
Ile ni hali mbaya. Ukiona hadi msemaji nafikia hatua ile, hali mbaya. Sasa ndio maana mimi nasemaje, unakuja na mfumo wa kanuni tena. Ushanielewa? Akati timu yako ina uwezo wa kushinda dakika 90. Ina maana unapotegemea kanuni zikuokoe, ina maana kikosi una. Tukubali tu ukweli, kwa sababu Aseki Mimosa kwa mfano mimi niko na mechi ya jana, kakuonesha kwamba mimi nishafuzu. Ni wewe akacheza dakika 90, ana on target sio 1 2. Aseki Mimosa yule tunayemjua sisi. Simba shinda. Goalkeeper hadi anatoka golini anakuachia goli, tia chuma, wachezaji wanalukaluka tu. Ushanielewa vizuri. Ahmed Ally zile kanuni ni sawa, ni za ukweli, sio za uongo, hajazitunga. Lakini Simba hatukuwa na hadhi ya kufika kwenye kanuni kwa aina ya kundi ambalo tulilopo. Ina maana timu yetu bado, tukubali tu.
Pacome Day kama bado haijaitika hivi.
Pacome Day imeitika mzee. Unajua hii ni saa 8 sio saa 9, alafu mechi ni ya saa 1. Ingekuwa ni mechi ya Simba hapo ungekutana watu 4 5 hapo. Mimi nakwambia,
Wanasema kwamba mnyama ndo huwa anajaza sana.
Hapana, Simba hamasa imeshuka kutokana na matokeo tunayoyapata. Yaani klabu yangu imekuwa na matokeo mabovu. Kwa hata linapokuja swala la hamasa, msemaji anakuwa hana uwezo wa kufanya hamasa zaidi ya Mbagala. Ni location ambayo hata ukiweka redio ukipiga mziki watu wanajaa. Ushanielewa? Kwa hiyo hamasa imekuwa mbovu kutokana na matokeo. Kwa hiyo hata wanaohudhuria wanakuwa ni wachache mno, watu wanakuwa hawana imani na timu. Lakini mimi ni watoto shaka wana Simba. Haya yote ni mapito ya muda mfupi.
Pengine kwa hiki kinachoendelea Mchome, unadhani nafasi kwa Young Africans na Simba pia kwa ujumla kufuzu ipo wazi?
Inawezekana kwa sababu The Young Africans ana kikosi kizuri, ana wachezaji wanaojituma, wana umoja, wana mshirikiano. Imetokea Pacome Day wote wengi wamepaka bleach kumsupport, ushanielewa. Kwa hiyo kupitia umoja na mshikamano wao Allah anza katilia wepesi wakafuzu. Na sisi kwa upande wetu Simba tuko kwenye kundi jepesi. Na mechi iliyobaki ya mwisho Jwaneng Galaxy, sio mechi ngumu sana, sio mechi tough. Tukijipanga vizuri robo finali tunaitimba. Mimi nitasikia raha sana hizi timu mbili zote zikienda robo finali.
Shukrani sana.
Haina mbaya kaka.